Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa amefariki dunia hii leo Februari 10, 2024 wakati akipatiwa matibabu katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam. Taarifa ya kifo chake imetangazwa hii leo na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Lowassa alikuwa waziri mkuu kati ya mwaka 2005 hadi 2008 chini ya uongozi wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini baadaye mwaka 2015 aliwania urais kwenye uchaguzi mkuu akiwa mgombea wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alikoshindwa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndiye alikuja kuwa rais kabla baadaye kupatwa na umauti, kisha Dr. Samia Suluhu Hassan akachukua kijiti chake na kuwa rais wa awamu ya sita mpaka leo. Mimi ni Bakari Chijumba na hapa nikupe nafasi ya kumtazama Dr. Philip Mpango akitangaza taarifa za kifo cha Lowassa.
Watanzania wenzangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa masikitiko makubwa anatangaza kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Lowassa amefariki leo tarehe 10 Februari 2024 saa 8 mchana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Hayati Edward Ngoyai Lowassa ameugua kwa muda mrefu na amekuwa akipatiwa matibabu tangu tarehe 14 Januari 2022 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na baadaye akapelekwa kwa matibabu zaidi nchini Afrika Kusini na kurejea tena taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Mheshimiwa Rais anatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu. Aidha, Mheshimiwa Rais ametangaza siku 5 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia leo tarehe 10 Februari 2024. Taarifa zaidi kuhusu msiba huu zitaendelea kutolewa na serikali.